Yenu iamuke. Mnanielewa? Alafu hapa tunakuja mara nyingi hapa, na hapa Lodwar hakuna stadium. Ile stadium yenu iko kidogo chini. Sasa sikizeni bwana, si mnajua mimi najenga stadium kule kubwa kule Nairobi, ile Talanta, si ndio? Lakini haiwezi kuwa tunajenga stadium Nairobi na sio Lodwar. Pia hii Lodwar mwaka ujao wa 2016 mimi nakuja kujenga stadium ya milioni 900 hapa Lodwar. Ndio wajue Lodwar ni city. Ama mnasemaje, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kibarua? Basi ndio mimi nataka mjue, wangwana wa Lodwar. Mimi vile vile nikitoka hapa, si mnajua tuko na university yetu hapa ya Turkana. Pia niliwaahidi nitafanya maneno. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hostels ya milioni 660 ndio tuhakikishe ya kwamba ile university yetu ya hapa Turkana inasimama vizuri na inakaa kama university zingine katika taifa letu la Kenya. Lodwar hoye! Lodwar hoye! Mimi naenda kulay foundation stone hapo saizi, na sio hapo peke yake. Tunajenga hostels ya vijana 6,000 hapa Turkana County, na tumeweka pesa ya serikali 2.5 billion ya kufanya hiyo kazi. Nyinyi mnanielewa? Na affordable housing hapa ni vile tu nilikosa contractor. Nime advertise mara mbili, lakini hapa nimeweka Turkana County bilioni 8 ya affordable housing, kwa sababu mimi nataka wakati tunajenga Kenya lazima tujenge hii Turkana, kwa sababu Turkana haiwezi kubaki nyuma. Nyinyi mnanielewa, my friends? Na mimi nataka mnisikize kwa makini, sawa? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number one, lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Na nasema hivyo kwa sababu in this county of Turkana, 80% of the people in this county live below the poverty line. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty, because it is a must that we must do it as a government. Nyinyi mnanielewa? Jana baraza la mawaziri jana tuliidhinisha miswada miwili ya muhimu, National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund, ambayo itatusaidia kufunga ile gap iko kati ya watu maskini na tajiri. We must work on it as a nation. Mimi nimesema hii Kenya tuko na mpango ya trilioni 5 ya kubadilisha Kenya from a third world country to a first world country. Mmesikia kuna majamaa wengine huko wanasema hata haiwezekani. Wale watu bwana hawana agenda, hawana mpango, hawaona maono, hawana sera, wanatuambia haiwezekani. Lakini inawezekana ama haiwezekani bwana? Si inawezekana? Tubadilishe hii Kenya. Wakati tulisema tunajenga hii barabara kutoka Kitale, hii main road iende mpaka kule Nadapal, si hii barabara imekamilika sasa? Section ile imebaki si ni kidogo? Ni kweli ama si kweli? Pale tuliweka bilioni 50. When I came here the first time to learn those roads, watu walikuwa wanafikiria kwamba ni mzaha, lakini today the roads are a reality. Nyinyi mnanielewa? Jana katika baraza la mawaziri, nataka mnisikize vizuri. Jana tulipitisha kwa baraza la mawaziri ile field development plan ya mambo ya mafuta ya Turkana hapa jana, na tumesema Ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori ianze kutoka hapa kubeba mafuta, kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Nyie mnanielewa? Turkana mnanielewa? Nimesema December which year? December which year? December which year? Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga, I know what I'm saying. Acheni mchezo bwana. Ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Unajua juzi, wacha niwapatie story. Wacha niwapatie story. Juzi. Juzi niliwaambia hao watu ambao wanajaribu kushindana na mimi. Niliwaambia nyinyi hamuna agenda. Hamuna maono. Hamuna plan. Hamuna sera. Si ndio? Hata mwingine nikamwambia, wewe umekuwa serikalini miaka 50. Barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Huyo ni mtu wako na akili? Ati amejaribu kunijibu. Ati amesema ati sio 50 years, ati ni 40 years. Sasa nimuulize, my friend. Sasa kwani 40 years ni siku mbili? Unahitaji miaka ngapi, my friend? 40 years hujafanya. Unahitaji miaka ngapi ndio upange barabara ya kwenda kwako? Kabla hujakuja kushughulika na mambo ya Wakenya, please jaribu kushughulika na mambo ya barabara kidogo ya kwenda kwako. Ati alijaribu kunijibu tena, ati akasema ati yeye ndiye alilaunch barabara ya kutoka Kibwezi mpaka sijui inaenda Mbondoni. Hiyo barabara mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, hiyo barabara tafuta wajinga. Wajinga waliisha Kenya. Hiyo barabara sio wewe ulitengeneza. Hiyo barabara ni mimi na Uhuru Kenyatta tulitengeneza wakati tulichukua serikali. And we have the facts and we have the evidence. Wewe tafuta Wakenya wa kudanganya, akili ya kupanga mambo ya barabara, I am afraid itakuchukua muda kidogo ndio uweze kufikia hapo. Nyie mnanielewa watu wa Turkana? Turkana hoye! Turkana hoye! Mnasema tuendelee na kazi. Nipange barabara ya Lodwar, tujenge stadium, tujenge maneno hii ya airport, nipange mambo ya mafuta itoke chini, Turkana isonge mbele. Ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale majamaa nimewaambia, kabla hamujajaribu kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni maono, tafuteni plan, ndio mkuje tushindane. Kwa sasa wale majamaa watakuja Lodwar. Hakuna kitu watawaeleza, watawaambia tu mambo matatu. Watawaambia Kasongo one term must go. Hiyo ni sera ambayo inaweza kubadilisha dunia ya Kenya kweli? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ukumbavu ama si ukumbavu? Mimi nawaambia wale majamaa, please my friends, hakuna nchi itaongozwa na watu ambao hawana agenda na mpango na sera. Hawa Wakenya wote ni watu wako na akili, wanajua kupima maneno. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mnapanga? Kiti ya MCA nani anapanga? Kiti ya mbunge nani anapanga? Ya senator, ya women rep, ya governor, ya rais. Si nyinyi ndio mtapanga? Mtu hama ana agenda mtampatia nafasi yoyote? Si huyo ni mtu tutamfukuza mbio mbio. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa wasiwasumbue. Wale majamaa sera hawana, mpango hawana, agenda maono, hata akili.
Mambo yao ndio hiyo imeishia hapo. Basi tuko pamoja. Niko hapa na viongozi wengi hapa, sijui kina nani wako area. Niko na gavana wetu hapa, mpigeni makofi. Nafikiri wametangulia kule. Kwa hivyo mimi nawapenda sana watu wa Lodwar, na mimi niko area, si ndio? Nikilala hapa mtanipanga? Mtanipanga aje? Enyi wacheni maneno bwana. Basi mimi nasema asante sana, nawatakia heri vijana. Mimi napanga mambo yenu ya vijana na tuko pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.